Kwa kuzingatia kuwa zoezi hili ni endelevu, kabla sijahitimisha maelezo yangu haya mafupi, nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa yako masuala ambayo pia yanatakiwa kuzingatiwa. Moja, taasisi zote zenye dhamana ya masuala ya ardhi na makazi, hakikisheni mnakuja na mikakati thabiti ya kutatua migogoro ya matumizi ya ardhi yaliyoainishwa wakati wa utekelezaji wa zoezi hili, pamoja na kutoa miongozo ya namna bora ya kushughulikia changamoto za Watanzania wenzetu kuishi katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria, ili kuhakikisha wananchi wote wananufaika na fursa zitakazotokana na zoezi hili. Mbili, mpango wa uendelezaji wa mfumo System Sustainability Framework unaotoa mwongozo wa shughuli zote za anwani na makazi zitakazofanyika utumike vizuri ili kufanya zoezi hili kuwa na thamani wakati wote. Tatu, viongozi katika ngazi zote hususan kwenye tawala za mikoa na mamlaka za mitaa, hakikisheni mnasimamia kikamilifu utunzaji wa mifumo sambamba na kulinda miundombinu ya anwani za makazi kwenye maeneo yetu. Agizo la nne, viongozi na watendaji hakikisheni kuwa jamii inaendelea kuelimishwa ili kujua manufaa sanjari na kutumia fursa zitokanazo na uwepo wa anwani za makazi katika maeneo yao. Lakini tano, wizara zote, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa, endeleeni kushughulikia changamoto zote zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa operation ya anwani na makazi na kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakuwa endelevu. Sita, uhakiki wa majina na mitaa katika vibao uendelee kufanyika ili kujiridhisha na usahihi wake. Hii ina maana kwamba pamoja na kwamba zoezi hili ukomo wake ni tarehe 30 mwezi Mei, lakini nataka nieleze zoezi hili bado ni endelevu mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba mitaa yote imepata majina, mitaa yote imebandikwa majina ya kuanisha, imebandikwa vibao, lakini nyumba zote zimepata namba. Hiyo ndio tutakapokamilisha, ndipo tutakapokuwa mwisho wa zoezi hili. Waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ameeleza hapa uwepo wa vijana wa Kitanzania ambao wana ubunifu na taaluma ya kutosha kwenye ulimwengu wa kidigitali. Niagize kwamba wizara zote bara na visiwani ziendelee kuratibu vijana wetu na kuwatambua na pia na uwezo wao, ili na kuanza kuingia katika kupata fursa za ndani ya serikali zetu, kwa hasa wakati huu ambao pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameazimia kujenga jengo kubwa litakalotumika kwa shughuli za teknolojia. Hivyo hivyo mpango huu upo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kwa hiyo vijana hawa ambao tutawatambua ndio watakuwa waanzilishi wa matumizi ya majengo haya na teknolojia hii mpya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi kubwa imefanyika kupitia operesheni hii kama walivyotangulia kusema wenzangu. Kwa muhtasari, napenda kukujulisha kuwa awali tulikuwa na lengo la kukusanya taarifa na kutoa anwani za makazi 11,582,106. Hata hivyo, hadi tarehe 31 mwezi Mei 2022 tuliweza kukusanya taarifa na kutoa anwani za makazi 12,385,956, sawa na asilimia 106.94 ya lengo lililokusudiwa. Kati ya anwani zilizokusanywa, anwani 12,011,576 zina majengo na anwani 374,380 ni viwanja vilivyotupu. Kati ya anwani 12,011,576 zenye majengo na anwani milioni 2,011,095 ambazo ni asilimia 16.74 zimebandikwa vibao vya namba za nyumba na anwani 5,738,552 ambazo ni sawa na asilimia 47.77 zimechorwa kwa rangi mithili ya vibao bila kubandikwa vibao.
Kubandikwa vibao au kuchorwa namba za nyumba kwa rangi limefikia asilimia 64.51 na asilimia 35.49 zilizobaki ambazo ni sawa na anwani 4,261,929 zinaendelea kufanyiwa kazi, ambayo ni kubandikwa vibao au kuchorwa kwa rangi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika zoezi la kusimika nguzo za majina ya barabara tulikuwa na makadirio ya nguzo 917,668. Aidha, hadi sasa tumesimika nguzo 145,661 sawa na asilimia 15.87. Kati ya hizo nguzo 10,948 zimegharamiwa na TARURA na katika maeneo mbalimbali nchini, na nguzo 1190 zimegharamiwa na TANROADS.